Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo, na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya markets, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi.
Acha tuongelee story ambayo kidogo rais amesema kwamba zake ni miaka 10. Amesema track yake inaenda miaka 10, hakuna ya kusimama miaka baada ya 5 pale jana akiwa kwenye mazishi ya mbunge ambaye alikuwa mwanasiasa, alisema yeye anajua kwamba mwaka 2027 will judge him according to what he has done, kwamba according to what he has done, yeye miaka zake pita miaka ambazo niseme ni miaka zake 10 non-stop. So kuna vitu ambazo alisema kwamba ameshughulikia ile tuje scorecard yake ambayo kwa sasa inafanyaje, kwa sababu alisema kuna Sam akaingilia akasema kwamba in health issues ameshashughulikia, akasema kwamba kwenye sekta ya afya, akasema kwenye sekta ya afya zaidi ya watu ya, akasema kwamba zaidi ya watu milioni 21 wamejisajili kwenye tunasema ile the new fund, akasema kwamba watu milioni 21 wameshajiandikisha pale. Je, the question is the problem could register ama kufanya nini? The problem is it, kwa sababu you might be registered but the form nini is not working. Na tumekuwa tukiongelea kitu kwa muda tukisema kwamba it has okay, it is working in some parts, kwa sababu kuna pale umesikia kwamba hiyo inafanya kazi, lakini kuna sehemu fulani ambavyo it doesn't work, yani haifanyi kazi. Kuna sehemu fulani inafanya, kuna sehemu fulani haifanyi. Je, swali ni ile, is it working? Siku sisi ni watu ile shule ya afya ama ile nini, alisema kwamba kuna wengine alisema kwamba pia ni jambo la affordable housing. Okay, tumekuwa tukiziangalia Wale ambao kidogo nimeona wengi wakizungumzia nyingi za boma ambazo zimekuwa zikitengenezwa, kuna wale wakaaji ambao wamekuwa ama wakitolewa pale wako nyumba zao zinabomolewa. Je, huwa wanapata faida ama ambayo huwezi niambia unaamsha mtu kutoka pale ameishi miaka 20 bila kumpa fidia yoyote ile ama kuwa considered kupata hiyo nyumba. Kitu ambacho kuna ile wengi tunaweza sema at least they are keeping themselves busy. Hiyo nayo inaweza toa kwa kidogo maeneo ambayo mimi nimetembea tembea ama zile nasema kwamba maeneo moja moja ambayo nasema kwamba amepata ajira kutoka kwa ile mambo ya affordable housing. Kuna kingine wakasema kwamba kahawa, fertilizer, bado maka kwa sasa mambo ya mbolea kuna issue mingi tu, issue kama kwa mfano umeona kwa miaka zake mbili kuna ile issue ambayo mtu asema ni ilitokea ya zile mbolea feki ambazo zilikuwa ni mchanga ambao ni waliuziwa. Kuna majuzi umesikia kwamba watu wakisema kwamba wakienda kwa ile tume ya mbolea pale wanapata kwamba kuna macartels wako pale ndani na wanakuja kuuzia wale wakulima kwenye bei ghali. Je, working to solve it? That's the question ambao si tungependa kusema kwa eneo lako, is it working or it is not working? Unaweza tuambia.